Mwanzo tulisha katika kufanya actual modelization ya columns pamoja na beams kama unavyoziona kwenye 3D window huku zinavyoonekana. So now tunakwenda kufanya katika slabs, tunakwenda kufanya actual modelization ya slabs. Kwa hiyo kwenye toolbox huku pembeni utaona kuna toolbox mbalimbali, lakini sio kuchukua toolbox ambayo inatumika ku draw slabs ambayo ni hii hapa. Utaona ukisogezea mouse mshale utakwambia draw floor or wall plan elevation series. Yeah, hapo kwa utai click kama kawaida, utaona pop up menu hapa itatokea kwa chini hapa menu yetu. Lakini huku chini pia kumbuka ku change settings, kama ipo kwenye one story hakikisha inakuwa katika all stories, ili changes tutakazofanya katika floor moja i adapt katika floor zingine. Utaona hapa chini imekwisha kukuletea kabisa aina ya slab ambayo tumeifanyia setting kule mwanzo ambayo ilikuwa ni C3 slabs. Kwa ndio utakao deal nayo. Unaweza ukakuta kuna slab zingine mbalimbali, AC inaweza kukuta labda kwambia deck 1, lakini wewe you have to select ile slab ambayo umeifanyia modification pale mwanzoni katika hatua ya mwanzoni. Ukishaanza nao unaenda ku draw, itakuwa tofauti kidogo na pale mwanzo. Mwanzo tuli draw kwa kudrag, tulianzia hapa juu tukadrag tukashuka chini, lakini sasa hivi una draw kwa kutumia hii tools ambayo imeonekana hapo, lakini uta draw kwa line. Uta click hapa mwanzo, oh sorry, ime click kwa nje, natakiwa intersect mwanzoni kabisa, so nitarudia hapo. Kwa hiyo nakuja make sure zoom kidogo, ndio maana imefanya changes, so baada ina load, so itakaa poa. Ndio hapa yetu, tunarudia hapo hapo slab select, kisha select utakuja kuchora na make sure una intersect hapa katikati, uta click itakuonesha direction ya drawing. Unaweza ukadraw kwa kuja katika hii direction ya huku, so let's say tuanzie huku, tunakuja huku, utakuja hapa, uta click center, utashuka hapa chini, itakuonesha uma click center, imekuchorea 90 degree hapo hiyo box. Then utakuja na hapa katikati na hapa katika hii column ya chini uta click, then utakuja hapa uta click, utaona imekuletea line ya kijani, green line, inaonyesha upo katika sahihi, upo katika mwelekeo sahihi. Then uta click, utakuja kuintersect hapa mwisho ulipoanzia center, uta click. Kisha click, utaona slab zako zimejichora kama unavyoona, hata huko kwenye 3D zimeonekana. So unakuwa umechora slab kwa namna hiyo. Hivyo ndivyo wanavyofanya actual modelization ya slab. So kipengele kinachofuata ni ku define loads, loads ambazo zinakuwa calculated. Mwanzo unajua namna ya kucalculate self weight ya structural member ambazo ni slab, column pamoja na beams. So umeshazicalculate load zako, umeshajua load zako ni ngapi. So baada ya hapo unakuja kuzi define load utakazokuwa unazitumia. So utakuja kwenye kipengele cha define hapa kwenye menu bar huku juu kabisa kwenye program yako. So kwenye define, then ukisha click define utashuka chini hapa utaangalia kuna load patterns, uta click load patterns. Load patterns hapa itatokea pop up menu ambayo ina loads mbili, kuna dead load na live loads. So inategemea na aina za load ambazo wewe unataka uzi add. Live loads, dead loads tunajua nini? I know you know, umesoma. Lakini pia kuna aina zingine za load, let's say labda seismic loads ambazo ni earthquake loads. Unaweza kuwa ume design jengo lako sehemu ambazo kuna seismic loads, matetemeko yanapita mara kwa mara, so you have to add them. So uta click add, sorry, uta click modify, then uta add loads. Ukisha add loads hapo utaona itatokea. So for today let us move with these two loads ambazo ni dead loads pamoja na live loads, then type okay. Keep okay. Pengine kinachofuata utakwenda kuziassign loads. Hizo loads utakwenda kuziassign kwenye structure yako. So utaweza ukaclick mouse hapo, click arrow, select object, then ukaselect object zako zote kama unavyoona hapo zinakuwa selected. Baada ya kuselect unakwenda kuja assign. So tunakwenda kudili na loads, tunakwenda kuziassign loads zetu kwenye Structure yetu. So ukija kwenye assign hapa chini utaangalia kuna aina mbalimbali, joint, frame, shells, lakini sisi tunataka kuassign aina ya shell loads. Umeona? Kwa kuna loads mbalimbali hapa. Utakuja kwenye assign shell load, shell loads, then utakuja kwenye uniform loads, uniform distributed load. And unajua, then ukija hapo utaanza na dead loads. Kuna live load na dead loads ambazo tumezidefine pale mwanzo. So hapa tutasema tunaanza na dead loads. Katika kesi yetu tunaweza tukasema labda let's say labda tuweke 3 kilonewton, labda umecalculate load zako zimekuja 3 kilonewton au 2 kilonewtons ambazo jengo lako litatakiwa libebe ambazo ni self weight. Sasa hii load unaoiadd hapa ni dead loads ambao ni additional self weights ndio utakao add hapa. Let's say tu add 3 kilonewtons. Then hapa kwenye direction, gravity direction, unajua ina point from upwards to downwards, gravitation force. Then ukishamaliza una apply, unaipa okay. Umeona? Ukishaipa okay, utaona namba 3 imetokea hapa. Namba 3 it means inaonyesha hizo load ulizoziadd zimekuwa added. Then unaweza ukaclick hapa kuziangalia display loads, kuziangalia hizo kusema apply, utaona dead loads zako zinakuwa displayed. Let's say computer ina load sana, but it's have to be displayed here in a load score, utakuwa utaziona kutokana na uwezo wa kompyuta yako hapa. Okay, tumeweza kuadd dead loads. So kipengele kinachofuata kuadd live loads. Live loads tunafanya same procedure. Sasa chukua hiyo procedure, tunakwenda kwenye assign, make sure nani yako iko selected hii hapa na huku iko kwenye all stories. So utakuja kwenye assign, assigns, utashuka pia kwenye shell loads, shell loads utakwenda kwenye uniform, uniforms now utabadilisha hapa, kutoka kwenye load utaenda kwenye live loads. So uta click live load hapa. So live loads, say let's say hapa tuna add 5 kilonewtons, tuta apply, kisha apply, then no selected objects, hatuja select pale, let's close, tusubiri kidogo ina loads, then tu select object zetu hapa, tutakiwa make sure tunakuwa all stories, ina load, select stories hizi hapo, tumeselect object zetu pamoja na slab zetu, tutakwenda kwenye assign, assign kwenye shell loads, uniforms kama kawaida, live loads 5 kilonewtons tunaweka, tuna apply, kisha apply, then unaipa okay. Utaona 5 iko added hapa kama unavyoiona hapa. So tukishamaliza ku assign loads, tumeshamaliza ku assign dead loads na live loads. Kipengele kinachofuata hapa tutahitaji tufanye designing, but before designing tutafanya load combination. Load combination, tuna combine dead load na live loads ambazo tumezidefine pale mwanzo. So tunakuja kwenye define, kisha kuja kwenye define, unaona kwenye load combination hapa chini utaiona. Sasa uta click load combination, load combination, utakuja hapa add default design combinations combos ambayo ni load combinations, uta click okay. So hapa katika load combination tunakwenda kudefine, tunaenda kudefine combination ambazo tunatakiwa tu nazo katika designing. So tuna design concrete now, tuta define ya kwanza itakuwa ni concrete slab design loads, tuta add, then tuna design tena concrete frame designs. Hapa hatudili na structure wala hatudili na composite beams, tutadili na concrete frame ambayo ni frame structure, kwa tutasema okay. Hatudili na concrete shear wall, hatuna wall hapo, kwa tutaachana nao. Tuna concrete slab na tuna concrete frame ambazo ni beam and columns. So hapa tuta convert to user combination editable version ambao unaweza ukafanya delete au uka add tena. Kwa uta click hapo okay, then utaipa okay. Utaona hapa zimetokea nne, zinakuja nne, lakini ukipoint hapa hii dead load combination 1, ikisha combination 1 hii katika slab 1, utaona katika column 1 I mean, utaona inakuandikia hapo types linear added combination 4. Let's say turudie quick hapa, tutaangalia 1.4 Times dead load. I know you know what that is mean. Sasa hapo ukija utaangalia UD, uniform distribution column 2. Hii hapa type linear combination 1.4 times dead load plus 1.6 times live loads. I know hizo unazijua, so issue. So hatuwezi tukaadd zote, tutaadd mbili tu. Sasa tunapokuwa tuna design, tuta design kwa kutumia combination katika hii hapa ni slab na hii hapa ni slab 1, hii hapa slab 2. Kwa we have to delete these two katika column 1, then tuta delete na hii hapa katika slab 1. This we don't have, this is slab, this is column. Tunaona pia imekuandikia combination dead loads challenge 2. So hizi tutatoa hii, tutatoa na hii hapa, click control, tutazitoa hizi, tuna design combination 2, hizi tutazidelete. So zinazobaki hizi ambazo tutazitumia kwa design ndio tutakazozi add these tools is, then una add hizi hapa, just add, then una click OK. Tunaweza kufanya load combination. Kipengele kinachofuata baada ya kuwa tumefanya tumedefine loads, tumemaliza kudefine loads, now tumefanya dead load na live loads. Baada ya kuwa tumefanya dead load na live loads, tumefanya load combination ambazo ni katika slab na katika column. Then baada ya kuwa tumezifanya hizo zote, tumezi add, now tunaweza kufanya analysis ili tuangalie, je, hizo load zetu tulizo add katika hii structure frame yetu zimekuwa okay au vipi? Kwa kabla ya kufanya analysis, we can remove these loads which have added kwa click hapa, au unaweza tukaziangalia load zetu pia, lakini sio issue sana, sasa zimesha happen hapa. Kwa tuta click hapa, utaona load zetu hapa zimekuwa removed, but zipo added kwenye structure member yetu ambayo ni hii inayoonekana hapa. So baada ya hapo tutasave project yetu. Kusave project kama kawaida, kama software zingine unavyoweza kusave, utakuja hapa. Baada ya hapo utasave, unaweza kusema save as, ukatafuta direction. Hapa mimi nitasave kwenye LSS3 lecture, utasema labda na save ETABS, utasema C3 lecture or let's say C3 demonstration, C3 demonstration hii hapo C3 demo, then nitaisave. Baada ya kuwa nimeisave, pengine kufuata sasa nitaenda kufanya analysis, nitarun analysis. Nitakuja hapa ni kurun analysis, unaweza ukaingia kwa huku, lakini so no issue, una click tu hapa hapa run analysis, utaona program yako inaanza kufanya analysis, ina creating analysis mode hapa chini, unaona inavyofanya ready. Utaanza code hapa chini, kishamaliza kufanya analysis tayari itakuletea mchoro kama huo hapo, unaonesha jinsi frame yako inavyokuwa ina bend. Umeona, itakuonyesha bending diagram ya mchoro wako tayari imeshafanya analysis. So kitu cha kuzingatia hapo, ukishaanza kufanya analysis, result zako za analysis zikawa zimekuwa applied kwenye mchoro wako, automatic program yako itajilock. Utaona hapa ime lock, mwanzo kufuli ilikuwa iko unlocked, kwa sasa hivi ime lock. Inaonyesha kwamba huwezi kufanya changes zozote katika model yako au katika jengo lako uliokuwa ume design. So unaweza ukaanimate ukaona jinsi member zako zitakavyokuwa zina bend. Utaklik hapa start animation, itagenerate. Baada ya kugenerate itakuonesha jinsi inavyokuwa ina bend, bending moment diagram ya slab zako. Utaona hizi hapo, utaona zitakavyokuwa zina bend juu chini juu chini, hizi hapo na generate. Kisha kugenerate itaanza kuonesha jinsi bending diagram zako zitakavyokuwa zinakwenda, kama unavyoona inapo ina mate hapo, ndivyo inavyokuwa inakuonesha. Unaweza ukaistop ukaachana nayo.
Asante, tutaishia hapa. Tutorial itakayofuata tutaangalia namna ya kudeal na results za analysis na jinsi ya kufanya designing kutokana na results za analysis tulizokuwa tumezipata tena katika tutorial inayofuata.